Na kule CTT. Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo yule akamwambia, bwana, naomba uhame, hili eneo ni la kwangu.
Alikuja kufanya kazi.
Kazi ya uganga.
Okay. Ni mgeni.
Ni mgeni. Akamwambia naomba uhame.
Mm.
Sasa naye alikuwa mbishi.
Mm.
Lakini siku moja babu wakati umeweza kula chakula cha usiku akasema leo nataka nifanye kazi.
Mm.
Kwa hiyo yule mganga kwenye saa 7 alishangaa eneo lote limejaa fisi.
Eneo lipi?
Ilo la kwake mganga huyo.
Eh.
Si babu ndio, yani babu anamwambia hama, akakataa kuhama.
Eh.
Kwa hiyo akasema leo nataka, anatuambia leo nataka nifanye kitu.
Mm.
Kwa hiyo usiku saa 7 lile eneo lote la kule mganga aliyemwambia hama akakataa. Akasikia tu fisi wanalia uu, uu, uu.
Mm.
Anajaribu kila, akaingia kufanya kila aina ya uchawi ikashindikana.
Okay.
Lakini kesho yake yule mganga aliugua.
Mm.
Wakampeleka kwa mganga wake mkubwa, alienda kufia kule.
Kwa hiyo akafa.
Akafa.
Okay.
Na hilo alilitenda kabisa kwa sababu tulikuwa na taarifa kamili kwamba leo nataka nifanye jambo la tofauti.
Mm. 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 Sawa.
Unaona?
Mengine?
Mengine kulikuwa na mwembe fulani ambao ulikuwa mkubwa, alikuwa hataki mtu kwenda kuchukua pale.
Eh.
Kuna kijana mmoja ambaye alienda tu baba akachukuliwa, akachukua ile maembe, hakumaliza siku 3 akafa.
Mm. Kwa alichuma maembe.
Alichuma maembe.
Ni kijana wa mtaani au wa nyumbani?
Alikuwa jirani.
Jirani. Ah, okay.
Hakuna haja ya kumtaja jina.
Hamna haja. Ah, okay. Kwa hiyo zile tabia za watoto kuchuma vitu kwenye
Walijua kwamba pale ni marufuku, lakini kijana alifanya kwa ubabe, sijajua nini kilichomnani. Akaambia kwamba fulani amechuma.
mm.
Anasema basi mwacheni.
Mm.
Baada ya siku 3 yule kijana alibanwa kichwa akafa.
Kwa mzee wala
Na wengine tena walikuja kuiba ng'ombe pale.
eh.
Wakaiba ng'ombe.
Mm.
Tunaamka tu ng'ombe, kulikuwepo na ng'ombe fulani wazuri kabisa ambao walikuwa wanalima, wazuri kabisa, wanene kabisa.
Mm.
Na hata kama tunaenda kuchunga tulikuwa tunapanda juu yao.
Eh.
Wanatembea, sisi tuko juu yao.
Ah, eh.
Waliibiwa wote wanne.
Sasa wezi hawakuwajua nyie?
Unajua wezi wana kiburi, wana hali ya kutesti kujua ni nini kilichopo.
Ah, okay.
Kwa sababu mwizi anapokwenda kuiba naye ana mganga wake.
Ah, anakuwa amepata dawa sehemu.
Sasa nendeni tu.
Eh.
Sasa walikuja kubeba.
Mm.
Sasa wakati wanaondoka, yani jambo moja ambalo lilikuwa jambo la ajabu.
Eh.
Wao wakafikiri wameenda, tunakuja kuangalia asubuhi hamna.
Mm.
Kumbe wako tu kwenye vichaka fulani kama umbali si wa kilomita ngapi, labda 15, wanazunguka tu humo.
Mm.
Wanafikiri wako mbali, kumbe wako hayo maeneo ya karibu sana.
Hapo hapo jirani.
Jirani kama kilomita 15. Walikamatwa wote wakauawa. Alisema alipoamka hawafiki mahali popote. Angalieni walipokanyaga. Tukaangalia.
Mm.
Tukapigilia mambo fulani ambayo zilichongwa zikapigiliwa na dawa kwamba hawatafika mahali popote.
Mm. Mm.
Lazima wakamatwe na lazima wafe. Kwa hiyo mwana ulipowakuta, mwana ni kwamba watu ambao wana hasira walipowafika waliwaua wote kwa kuwapiga.
Ah, wakawapiga.
Na wenyewe wakafikiri wako mbali. Sema sasa baada ya kukutwa na mwana ndio wakajua kwamba tuko hapa.
Mm.
Yaani walikuwa nafikiri wako mbali, kumbe wako karibu. Na wamechoka, wametembea kweli, kumbe wako karibu.
Ah. Eh. Ah, okay. Sasa babu kwa nini asiwasamee hao kama hao?
Sasa unajua mwana umeshafika, yeye yuko nyumbani.
Ah, okay.
Ina maana waliotenda ni wananzengo.
Ni wananzengo.
Yeye yuko nyumbani.
Babu alikuwa na tabia ya kusamehe pia watu ambao wamemfanyia uovu.
Walikuwa nasema ukija.
Ah, mtu akienda.
Ukija anakusamehe.
Eh. Okay.
Lakini lazima uache chochote.
Sio mikono mitupu.
Mikono mitupu ni wachache.
Ah, ni wachache.
Hata wale wafasi walio, kwa mfano baba alikuwa na tabia moja.
Mm.
We kama amekupa dawa ya mafanikio umefanikiwa, anaweza akaja usiku nyumbani kwako na watu hata watano.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa usiku umelala, akajifanya kugonga mwingine, babu asigonge.
Mm. Mm. Okay.
Fulani bwana tufungulie, awaseme kama ametoka sehemu, tunaomba sehemu ya kulala.
Eh.
Mimi wana nimelala, tutaonana kesho.
Eh.
Sasa analala hapa tu babu.
Wapi?
Analala hata pale kwenye uwanja.
Eh, eh.
Sasa ukiamka asubuhi unamuona yeye.
Mm.
Kumbe umeshakalinga hivi. Huna huruma na watu.
Mm.
Basi mwanangu tajirika, anaondoka. Umeshamalizika. Kwa hiyo mpaka uende ukamwombe, umeshaisha, mpaka uende ukamwombe lazi.
Umeisha.
Na lazi yake sasa ni ng'ombe nyingi.
Ah. Mm. Sasa kwa nini asigonge yeye sasa?
Anataka angalie moyo wako ukoje baada ya kupata fedha nyingi.
Sasa kuangalia moyo, kuna kitu kinaitwa usalama.
Ana test moyo.
Mtu kumfungulia mtu.
Kipindi kile haukuwepo hali kama ya sasa hivi, haikuwepo.
Eh. Eh.
Haikuwepo kipindi kile.
Mhm. Mm.
Hii hali ya kutokuaminiana imekuwepo sasa hivi.
Mm.
Lakini zamani Ni watu wakija kugonga unafungua. Ilikuwa kawaida kabisa vijijini.
Mm.
Haukuwepo uhalifu kama sasa hivi, haukuwepo.
Mm.
Na ndio maana zamani hata kama unatembea usiku ukiona mtu mbele unakimbia, nimepata mwenzangu.
Eh. Mm. Unamfuata yani.
Tulikuwa tunaogopa simba na fisi.
Eh.
Lakini sasa hivi ukiona mtu mbele usiku, unajificha kwanza, hapana, inawezekana ni adui. Kwa zamani mtu akifika akigonga anatafuta sehemu ya kulala, unamfungulia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini watu wenye mafanikio wenye kiburi walikuwa hawawezi kufanya hivyo. Sasa ndivyo sasa babu alikuwa na test kuona huyu mtu anaweza akasaidia watu.
Mm.
Ni kiburi tu fulani tu anakifanya kwenda.
Ah, okay. Mm. Na alikuwa anatumia njia hiyo moja tu.
Njia nyingine kusema nina wageni nitumieni ng'ombe mbili.
Mm.
Sasa wewe unaona huruma, unatuma ng'ombe moja.
Mm.
Umemalizika.
Umeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo akitaka zile zile inabidi ziwe hizo hizo.
Yaani akisema huyu, huyu mwacheni, si amependa hivyo. Mimi nilimuomba ng'ombe ya mboga, ng'ombe wawili mboga.
Eh. Mm.
Basi ache twale na watoto wake. Na kweli ndugu yangu umemalizika.
Ah, kwa kumbe ile babu naye anaongeaga taratibu hivyo hivyo.
Taratibu, alikuwa anaongea taratibu, hana haraka ya kuongea kama mimi. Taratibu.
Kumbe ni hatari kabisa hiyo.
Anaongea kwa lugha ya Kisukuma taratibu.
Eh, anaongea taratibu anatia huruma lakini kumbe ni danger hiyo.
Taratibu. Mwacheni. Mtu labda ameona hata mwacheni tu atumie.
Eh. Ah, I see, alikuwa hatari kumbe.
Kwanza ukimwona tu ni wa kutisha.
Eh.
Ni wa kutisha.
Mm.
Kwa sababu kuamka mpaka ni saa 3. Ukimkuta amelala hutakiwi kumwamsha. Ataamka mwenyewe.
Ah, kuna mtu wa kumwamsha.
Amna.
Au labda itokee dharura.
Hata kama yani sio rahisi, hutakiwi kumwamsha mzee.
Eh.
Mpaka atakapoamka saa 3, akiwahi saa 2 kuamka sawa. Ila kama kuna jambo anaweza akawahi saa 1.
Mm. Kwa mida yake ni saa 5. Analala saa ngapi?
Maana kulala usiku ilikuwa ni shida.
Mm.
Kwa sababu hata kama ukitoka kukojoa unamuona nje.
Yuko nje.
Uko nje.
Amekaa anafanya nini?
Anaweza kukuta amekaa tu, unaweza kukuta tena yuko uchi sasa.
Eh.
Unaweza kukuta amevaa, kulikuwa na ngozi alikuwa analalia ngozi fulani ambayo sijajua ni ngozi gani, lakini ilipotea ile ngozi baada ya kufariki. Alizikwa nayo. Alipokufa ile ngozi ilipelekwa, alienda nayo kwamba ni vitu vyake.
Mm.
Kuna baada ya kitu fulani alikuja mganga wake, mtoto wa mganga wake, akasema hii aende nayo
Mm. Wapi?
kaburini.
Kaburini. Wanajua lakini huko wanakoenda. Wao wanasema tu aende nayo.
Wanasema tu kwamba yes, si watu kwamba aende nayo.
Eh.
Kwa sababu alienda nao vile vitu vingi, alienda nao nini?
Mm.
Na ng'ombe zilichinjwa nyingi, kwa sababu ng'ombe zilizochinjwa zaidi ya 30 siku amekufa.
Ah, siku amekufa.
Zaidi ya 30.
Ilikuwa ni sherehe au ilikuwa huzuni?
Hapana, ile ni kama kwa sababu ni ngoma sana, kucheza ngoma sana.
Mm.
Wakati anazikwa ngoma sana kucheza.
Okay. Mm.
Sasa inakuwa tofauti, sikuona mtu analia.
Mm.
Mara nyingi unaambiwa hakuna kulia anapozikwa mganga.
Mm. Okay.
Ni ngoma kucheza.
Aha. Sawa.
Kunywa pombe sana unavyojua.
Mm. Na alikuwa hana shida nyumbani pale, yani ile kupiga piga kama ni mke nini.
Ni mkali, alikuwa mkali sana.
Eh.
Alikuwa mkali sana.
Mm.
Kuna mwenzetu mmoja alikuwa yani kama alikuwa yani alikuwa mkorofi.
Mm.
Alikuwa na fimbo moja akikutandika umepigwa kweli fimbo. Alikuwa mkorofi kabisa.
Mm.
Kwa sababu tu kwamba yani kwamba saa 9 wote mmeshafunga ng'ombe za kwenda za kwenda kulima.
Mm.
Wote mfunge ng'ombe muende kulima saa 9.
Mm.
Sasa ukikuta
Saa 9 jioni. Eh, usiku.
usiku mnafunga saa 9 mnaenda kulima. Wale ng'ombe wa kukokota wale.
Eh.
Saa 9.
Mhm.
Ambao mna kama Paris sasa hivi saa 11 wote mmeshaondoka kwenda mashambani.
Mm.
Wote saa 11 wote mmeshaenda.
Ah.
Saa 11.
Eh, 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 eh.
Ni mkali, anaweza akaja shambani taratibu tu. Anajificha ficha kwenye mahindi.
Mm.
Anaona nani anapiga sana story, anafikia kwenye fimbo.
Mm. Mm.
Kwa kweli alikuwa mkorofi.
Alikuwa mkorofi sana.
Hata baba alikuwa mkorofi. Baba ndio alikuwa mkorofi sana, kwa sababu aliwahi kupiga tuseme mchezo mzima ile ngoma alipiga, yani alipiga, yani alisambaza, yani alikuwa mkorofi sana.
Eh. Okay.
Hata wakati mwingine na baba na babu walikuwa wanagombana, sema kwamba maana naye babu alikuwa anajua.
Mm.
Anasema sasa wewe tukutane usiku wamelewa.
Mm.
Tukutane. Huniwezi.
Mm.
Lakini babu alikuwa anazidiwa na baba kwa sababu baba alikuwa amepewa dawa na bibi yake, bibi wa kumzaa baba yake.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa na dawa kali sana. Na kutulogane.
Hiyo kusema tukutane usiku.
Kurogana. Ehe.
Wamekorofishana kwamba sasa si unanisikiaka tu, amemzaa, tukutane basi usiku tuonane.
Mm.
Sasa babu alikuwa anamjua kwamba mtoto huyu alipewa dawa na bibi, na bibi walikuwa kinyume na babu. Ina maana babu angepewa dawa na mtoto wake na mama yake, angekuwa hatari sana.
Mm. Kwa mama yake alikuwa hatari.
Kwa hiyo mama yake alimpendelea huyu mjukuu ambaye ni baba, akampa zile dawa, kwa sababu hawa wanawake wengine wanataka kumuua baba. Sasa alikuwa peke yake, mama yake ameshakimbia.
Eh. Mm.
Sasa alianza hawa watu wa kina mama wake wengine waliona kama mtoto huyu ni nini. Sasa huyu bibi yake baba akawa amegeukia kumlinda huyu. Sasa akampa vitu vingi sana, vingi sana.
Ah. Mm.
Hata baba alipougua alisema walionifanya watakufa, walionitengeneza, walioniroga watakufa, kwa sababu mimi nimewekewa dawa na bibi.
Walio?
Nikamuuliza, alirogwa, alikufa.
Ah, kuna wakati alirogwa? Eh?
Baba yetu sasa alisema walioniroga wataisha, kwa sababu yeye alikuwa amechanjwa dawa moja na bibi yake moja tu, ya kwamba yoyote atakayemroga watakufa sana, na kweli wamekufa sana.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Walikufa sana.
Mm. Lakini na yeye?
Baba alifariki.
Mm. Kwa sababu hiyo.
Nao wasiwachawi nao wana mbinu yao.
Ah.
Maana walimuinda wengi kwamba atakufa, lakini watakaomuua wataisha.
Mm. Kwa nini wengine walimuinda? Alikuwa anawafanya nini?
Baba alikuwa peke yake. Kwa hizi familia zote hazikumpenda.
Mm. Mm. Mhm.
Hazikumpenda kwa sababu kwanza alikuwa na mafanikio mazuri, na pia baba yake hakumtaka, maana hakukubali kuingia kwenye mambo fulani fulani
Mm. Ya uchawi au ya nini?
ya uchawi.
Mhm. Mhm.
Babu alikuwa anajua tu dawa, alikuwa anajua dawa hata kama mtu ameugua namna gani, ukienda anakutibu.
Mm.
Lakini vitu vingi hakutaka kujihusisha, na alijua kwamba mdogo wangu alitolewa.
Mhm. Mm.
Sasa vita ikaanzia pale.
Yule alivyosagwa. Mm.
Au vita ilianzia pale.
Okay. Hivi mzee aliposaga ile unga, kwa hiyo alisaga, umeniambia alisaga?
Kwamba unajua mtoto mtu yote alizikwa, alafu pale ikapotea, wakaambiwa pale hakuna mtu.
Eh. Mm. Mm.
Hiyo bibi ndo alijua siri, akamwambia kwamba mtoto ametolewa, ameenda kusagwa dawa.
Kwa hiyo walimkausha wakasaga.
Wakasaga dawa.
Ile dawa ilitumika kufanya nini?
Ile dawa mara nyingi, unajua dawa hii ya watoto wadogo inatumika kuona wachawi au kupotea.
Mm. Kuona wachawi. Mm.
Mnaweza ukapaka huku.
Mm.
Yani tunaita dawa ya wija.
Ouija.
Inasaidia kuona na inasaidia kupotea, inasaidia kuingia mahali popote ya watoto, lakini inategemea, sio kila mtoto.
Okay. Mm. Mm.
Mpaka mchunguze hii hii nani yake inakubalika, inakubalika.
Ah, sio kila mtoto anaweza kawa dawa.
Sio mtoto.
Ah.
Na pia kuna uchawi ambao alikuwa anafanya babu wa kutoa mimba mtu, kwamba tumeangalia mimba iliyomo ndani inakubalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweka dawa kipindi yule mwanamke ile mimba inatoka. Sasa wanaenda kuchimbia mle ndani ya nyumba, lakini ukienda kukagua unakuta pale pametoboka, pana shimo, ameshaenda.
Mm. Pana shimo. Okay. Sawa. Na katika kipindi chote cha uchawi na ushirikina, kwa mfano wakati uko na babu au babu pale, kuna wakati ile alikuwa naye anakwenda kwenye wachawi wenzie kukutana huko kuongea huko.
Tena sana. Na babu alikuwa na uwezo wa kukwambia hivi, kama we kijana wa kiume, sawa, anaweza kukwambia mbona unanuka kama fisi?
Mm. Mm. Mhm.
Mimi babu, unanuka kama fisi.
Mm.
Kwa
Mm.
niambie unaendaka na nani mwanamke?
Mm.
Sasa ukimwambia sema mbona ile tunakuwa naye kwenye kazi zetu.
Mm.
Sasa hii hapa dawa sasa atakapokuambia leo. Na kweli kuna kijana mmoja alimpaga wa hapo hapo nyumbani.
Mm. Mm.
Alikuwa ananuka kama fisi, babu anasema hivyo.
Okay.
Anasema leo huyo binti atakapokuambia uje uniambie.
Mhm.
Akamwambia baba ameniambia niende. Sasa hii hapa dawa sasa.
Mm.
Jipake, akajipaka. Akajipaka kwenye hizi.
Mm.
Nenda sasa katulie, utakayaona utulie, utakuja unipe taarifa.
Okay.
Kweli binti akaingia, binti akamkuta safi nini, wakafanya. Anaona atakafanya mapenzi mara ya pili hivyo tu, ni usilale.
Mm.
Na kile ilipofika saa 6 yule binti anamuona hivi hivi, jifanye yani tulia tu.
Mm. Mm.
Yule binti akasimama, akavaa nguo zake za kichawi, akachukua fisi kwenye uvungu, Akalileta pale kitandani, akalilaza kwa ile kijana.
Mhm.
Ametulia tu, binti akaondoka.
Yeah.
Amerudi saa 9 akachukua ile lifisi akairudisha mle.
Mm.
Anaangalia tu.
Okay.
Anasema babu, nimeona vitu vingi.
Mm.
Sasa pona yako, hama uende mbali.
Mm.
Maana huyu binti ukimwacha utakufa. Au nitumie dawa yote huyu binti ahame.
Mhm.
Kwa hiyo alitumia dawa yote, ile familia ilihama yote ghafla.
Ya yule binti.
Walisema wanaenda Dakama.
Mm.
Dakama ni kusini. Kwa hiyo walihama.
Mm.
Ndio pona yake ile kijana.
Ah. Kwa hiyo ina maana pale.
Kwa hiyo wachawi ambao walikuwa wanashikana nao babu wapo.
Eh. Eh.
Wapo kabisa, walikuwepo.
Mm.
Na wengine kwa tunajua alikuwepo mama mmoja mwanafimbo alikuwa anakuja live kabisa, yani kila kitu.
Mhm. Mm. Live kivipi?
Sasa anakuja kabisa, yani hata kama usiku tu saa 5 unaweza kumuona bibi amefika pale.
Eh.
Na alikuwa ameshindikana, alikuwa anajulikana uchawi kabisa, ndio alikuwa rafiki yake mkubwa.
Anakuja anatembea.
Anakuja kabisa, mnaona tu pale, anamuona pale labda anaongea na babu pale, lakini hamjajua amekujaje pale.
Ah, mnaona tu tayari mazungumzo yanaanza.
Mazungumzo yanafanyika.
Eh. Ehe. Eh, kumbe ilikuwa eh.
Ni shirika kama shirika.
Mm. Ah, I see. Kwa hiyo kumbe babu hakuna wakati ambao aligombana na au alileteana bifu na wachawi wenzie.
Wachawi wako hivi, wanaweza kagombana.
Mm.
Na kweli hiyo ipo. Hata yule mama aligombana.
Mm.
Lakini kuna baraza la usuluhishi kwenye uchawi.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe linamalizika.
Mhm.
Lipo kabisa.
Mhm.
Na wanaweza wakabishana kwa kuziana dawa.
Eh.
Hiyo lipo.
Okay.
Na maana akilewa baba anasema kwamba huniwezi. Wewe fulani huniwezi.
Mm.
Nimeleta kingine huniwezi, jaribu uone.
Eh. Ah.
Kwa sasa wamelewa.
Eh.
Lakini kesho mkimuuliza anasema anajifanya kama haongei, kumbe ameongea kabisa, anajua anachokisema.
Okay. Sawa. Wewe kwenye masuala hayo ya uchawi na ushirikina, na wewe pia ulikuwa unaendaga kwenye hivyo vikao?
Hapana, kule sikwenda.
Mm. Au kwenda?
Ila mimi nilikuwa natumia na babu tu.
Ulikuwa unatumia na babu.
Nilikuwa natumia na babu kufuata kwenda kuharibu nyota za watu, kwenda kufanya hivi, kufanya uchawi wa mafundo.
Mm.
Hiyo ndio nimetumiwa sana.
Mm. Hakuwahi kukuonesha kuhusu wachawi?
Hiyo nimeshawahi kuiona.
Ilikuwaje?
Siku moja ilikuwa jioni, ilikuwa inanyesha mvua.
Mm. Mm.
Lakini baadaye mvua sasa yuko kwenye kale kajumba kakutengenezea mvua, na nyuma yake kuna minyaa tena mingine.
Mm. Mm.
Sasa baadaye niita tu kwamba njoo.
Mm.
Sasa nikawa nimeenda.
Yeah.
Anasema unaweza hivi nini hiyo?
Mm.
Sasa sikujua nini alikuwa anamaanisha nini. Sasa mimi sikuona.
Yeah.
Sasa baadaye akasema, akapisha tu mkono hivi tu kwenye nani ziko. Kuangalia hivi ndipo
Mm.
nikaona kama miti inatembea.
Okay.
Kama miti inatembea.
Mm.
Mbona babu kuna miti inatembea?
Mm.
Na wewe akili zako na wewe. Sasa akawa kama amefanya hivi, ndio nikaona kabisa genge la watu wakina mama wanatembea, wanaenda.
Mm. Mm. Mhm.
Sema tulikuwa nao hapa.
Ehe.
Wanaenda sasa.
Eh. Ah, ulikuwa umekuja kuongea.
Walikuwa wamekuja kuongea. Kwa nao hapa wameamua kurudi.
Mm. Mm.
Sasa wapi? Wengine wa humu, wengine mbali. Kwa natoka watu mbali wengine.
Mm.
Najua mchana unaweza kawa kama unapigana story hapa, kumbe ameshaondoka. Unaweza kufikiri naye kitandani mwanamke mchawi, kumbe ameshaenda.
Eh, eh. Ah, kumbe ameshaondoka.
Ameshaondoka.
Okay. Sawa.
Unaona hiyo?
Mm. Kwa hiyo yule kijana kwa mfano aliyekuwa ana binti yule ambaye ni mshirikina, ambaye babu alimwambia wewe kama unanuka kama fisi. Ah, kwamba kuna wakati alikuwa na ni kulala na fisi.
Sasa anaachiwa fisi kwenye kitanda, anaachiwa fisi, mwanamke anaenda.
Eh. Sasa kipindi kile kama kabla hajagundua hilo, alikuwa akitaka kulala na fisi labda kushiriki naye.
Yaani lile lifisi likitolewa unakuwa na usingizi mzito.
Mm. Mm.
Akirudi ndipo unashtuka sasa, mnaweza mkafanya jambo lenu, amesharudi. Lakini ile fisi linakuwa kama linakugaagaa kama mwenyewe.
Okay. Ah, kwa hiyo unaweza likakukumbatia lakini
Unafikiri mwanamke, kumbe yani unageuka kabisa, unafikiri wewe unageukia mwanamke, kumbe unageukia fisi.
mm. Ah. Kwa nini fisi anatumika kwenye mazingira ya
Fisi ni kiumbe ambacho sijajua ni nini. Hiyo siri sikuijua, lakini ni kiumbe ambacho kinatumika sana kwenye uchawi.
mm. Mm.
Fisi.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi sijajua ni kwa nini pale, hiyo siwezi kuipata vizuri, lakini ndio mara nyingi anatumika sana pamoja na bundi, ndio anatumika sana.
Mm. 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 Okay. Sawa. Ehe, nini kiliendelea?
Baada ya yule kijana sasa kuwa yule binti wamehama ghafla na familia yao wameondoka, huyo kijana ndio akawa pona yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio akamwambia kwamba ukitaka kuwa mwanamke uniulize.
Ah, okay.
Akamuuliza kwa nini kuulize?
Kamuulize babu.
Kwa sababu sisi tunajuana.
Mm. Mm.
Ninajua hiyo familia sio familia, na hiyo hapo ni familia, hiyo sio familia, hiyo ni familia.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna familia ndani ya kijiji kilikuwa cha wachawi na kingine sio cha wachawi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa mara nyingi yeye hakutaka watoto wake waoe kwenye familia za uchawi.
Babu.
Unajua uchawi ni roho ya kulisi,
Okay.
lazima tu mtu mmoja amfundishe.
Mm.
Na mimi ningekuwa mchawi, sema tu kwamba babu alikufa ghafla.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ikawa pona yangu ya kutokujua na kupewa vitu vyote vilivyokuwa vimekusudiwa nipewe.
Okay. Okay, okay. Sawa.
Lakini sasa ikawa hiyo shida ya kwamba alipokufa ghafla, najua ilikuwa sababu ya Mungu ya kwamba niweze kutumika.
Okay. Nini kilimuua babu?
Kilichomuua babu, labda nikwambie kitu kimoja.
Mm. Mm.
Mimi ninavyojua ni vita ya kale kachungaji.
Mm. Kachungaji.
Kale kachungaji ambaye nilikwambia story kwamba kalikuwa kanatuhubiri, alafu babu anatuzuia kuwa karibu nako na akakaonya, lakini kenyewe kakazidi kutuhubiri tu na kakazidi kutupa urafiki, na akajaribu kila jambo likashindikana, akabeba mchanga, mambo yakabadilika.
Eh. Eh. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sawa. Sasa ile vita yule mchungaji ilikuwa kali, kwa sababu mpaka wakati mwingine sasa alianza kutupeleka yule mchungaji kwenye kanisa lake tunasali.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tunafika pale tunasali.
Mm.
Sasa hiyo ilimuuzi sana babu kwamba kwa nini huyu watoto wangu awabadilishe kwenda kwenye mambo mengine, na mpaka kabisa walianza kugombana mpaka na mzazi wake na yule kijana mchungaji, kwamba mtoto wako mwambie kwa nini watoto wangu wanafanya hivi.
Mm. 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 Okay.
Sasa kila akana kijana kakiambia, wanasema kwamba yani kanakuwa na kiburi, kwa sababu kalikuwa na kiburi, kila alivyofanya babu haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa babu nakumbuka siku moja kwamba tutaona, ninakupa siku zako chache,
Mm. Okay.
lakini akasema msione wasiwasi, Mungu niliye ni Mungu mwenye nguvu.
Mm. Mm.
Sasa pale sasa tukawa tunaenda huku tunafanya, tunaenda humo kanisani, mkirudi mna mambo ya mkitumwa na babu mnafanya kila kitu, lakini Jumapili mnakimbia.
Mm.
Kale kajamaa sijajua kalituambukiza kitu kibaya, yani ile nguvu ikawa inatukamata Jumapili, mnajikuta tu kwamba mmeenda mle kanisani, unaona mnasali pale, mkitoka vita inaanza na babu, unaona hiyo
Ah, okay. Ah, okay, sawa. Ah, sawa. Ulishamaliza vyote? Huko si ndo nyuma mwishoni huko kwenye wokovu.
huko ndio mwisho.
Katika vyote ambavyo ulikuwa unavikumbuka ambavyo nani vishaisha?
Bado kuna vingine uchawi wengine wa ngozi.
Tuvimalizie. Mhm.
Kuna uchawi ambao babu alikuwa anaufanya, uchawi wa ngozi.
Mm.
Uchawi wa ngozi, kuna mnyama mmoja anaitwa kenge,
Kenge namjua.
unamfahamu?
Mm.
Kwa hiyo anatuma wafasi pale nyumbani, wanamfuata, wanamuua. Ile ngozi wanaichuna taratibu, wanaichuna taratibu, sawa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Wakiichuna ile ngozi wanaileta, wanajaribu kuitengeneza ikauke vizuri, sawa.
Mm. Mhm. Mm.
Ili ikauke, malengo yetu ni kuitumia kwenye uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Ile ngozi ukiikausha, ukiweka juani, inakuwa inawaka moto namna hii, inachemka, ni nyepesi ya kuchemka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo hata kama mtu anawasumbua, mnaweza mkamfanya ugonjwa wa miguu.
Yeah.
Sasa unaweza ukaaguliwa, miguu yako inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto.
Mm.
Tumechukua ule mchanga na dawa tukaweka kwenye kale kangozi.
Mm. Mhm.
Kwa utasumbuka na miguu sana mpaka urudi kwa babu kwamba babu, nimekuja kutibiwa miguu, naye basi kanafanya kanazindua tena, unakuwa umepona.
Miguu kuwaka moto. Mm. Mm.
Ili wakati mwingine tu ni kujipatia tu maarufu fulani, ni kiburi tu, ni kiburi tu, sio kwamba kwa sababu alikuwa hana kitu, alikuwa na vitu vingi.
Mm.
Kwa alivifanya hivyo kama kiburi tu.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Kiburi kama kiburi tu.
Mm. Mm.
Na kingine ambacho nilikiona kwa babu, watu walikuja, walitumwa kuja kuloga, walikuja usiku, kalisema tu kwamba leo kuna wageni.
Mm. Mm.
Na kweli wale watu saa 11 watu wanazagaa pale wakina bibi kutoka kijiji kingine.
Mm. Mm.
Wamejinyea.
Ah, okay.
Ina maana walikuja wakashindwa, ile nguvu ikawazidi wakajinyea.
Mm.
Baadaye aliamka tu akaamsha watu wamejaa wengi, akawa anampiga fimbo, nenda nenda, anampiga fimbo.
Mm. Mm.
Lakini haikuchukua raundi, wote walienda kufa watatu.
Walikufa. Kwa anamwambia tu taratibu, nenda.
Nenda tu, wanapigwa tu kwa fimbo, nenda, umekosea, usirudie tena, nenda.
Mm. Mm. Wakafa.
Walienda kufa.
Kwa hiyo akishawaambia nenda, na wenyewe ndio wananyanyuka wanaanza kutembea.
Yaani hapo unapata fahamu.
Eh.
Yaani wakati bado hujapigwa unazunguka tu pale, hujielewi kama kuna watu wamekuzingira.
Ah, okay.
Ukipigwa ndio unaanza kuhama, yani kama kuna nini umeshtuka kutoka kwenye usingizi.
Mm. Mm.
Yaani akili kama zinarudi, jamani.
Mm. Kwa hiyo walivyozinduka pale ndo wakaanza kutembea kuondoka.
Kuondoka wengine waliwahurumia wakawapa nguo, lakini na kipindi kile hata sungusungu ilikuwa haipo.
Walikuwa hawajavaa kitu. Mm.
Ingekuwepo sungusungu angemaliza watu.
Ah, okay. Mm.
Hivyo tu wamejifunika ovyo ovyo tu wakaenda.
Mm.
Ndugu zao walikuwepo pale, ndugu zao wengine wakawapa nini?
Mm.
Wakawapa nguo.
Ah, waliwapa nguo. Nyie babu wa kutoa nguo.
Hamna.
Mm.
Hamna. Sema tu kwamba nenda usirudie tena, umekosea, kwa lugha ya Kisukuma.
Mm. Ambao Kisukuma anatamkaje?
Anasema chaka ohubaka notizoshokeja.
Eh. Kwa babu alikuwa mpole lakini hatari.
Alikuwa mpole lakini hatari.
Kwenye kuongea ni mtaratibu sana.
Ni mtaratibu sana, hana haraka.
Unaweza ukajua ni mtu.
Na anaweza akaanzia hoja
Mm.
kama anataka kukujibu, kama hataki anakujibu tu taratibu.
Mm. Mm.
Kwanza kusema kwamba bwana mzee, samahani kidogo, niko naomba unisaidie miti ya kwenda miti ya kwenda kujenga kajumba.
Mm. Mm.
Miti.
Mm.
Miti
Mm.
mingapi? Anauliza hivyo kaza kaza. Miti fulani, nenda ukamuonyeshe miti anayotaka wewe akate.
Mm.
Taratibu. Yani ni jambo kukamilika chukua yani dakika moja inachukua dakika 10. Kwa naenda kumuonyesha.
Ah, okay. Eh.
Anakata naondoka.
Mm. Ah. Kulikuwa haina ile kumharakisha babu, bwana nataka nawahi bana nijibu haraka haraka.
Haiwezekani.
Mm.
Na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanyia hivyo.
Eh.
Anajua una haraka.
Mm.
Labda unataka kupewa dawa na haraka, unaishi mbali.
Mm.
Kwa hiyo ile kazi anakufanyia usiku, amekumaliza. Wakati mwingine anakuambia kama anakuambia kwamba nakuaga usiku, unatembea usiku huo huo, usilale mahali popote, kwamba usipite mahali popote.
Mm. Okay.
Na anaweza akakwambia nenda, alafu kashangaa mvua inainuka, usipite mahali popote, nenda na mvua.
Mm. Mm. Na mvua. Mhm. Eh.
Nenda mwenyewe, utajua uko mwenyewe ukifika.
Eh.
Lakini ukipita hapo, utakapopita ndipo baba lako umeziacha pale.
Ah, okay. Sawa. Aha.
Kwa hiyo wengine ambao, kuna wengine tu nakuwa na haraka zako, najua kabisa kwamba na haraka, anaamka saa 3.
Mm. Asubuhi. Mm.
Akiamka anakushughulikia mambo yako, naenda.
Mm. Mm.
Wazee wengine kwa kuja pale ambao hawajui tabia kwamba anaamka saa ngapi, anakuja mapema, hata kama mpaka saa 3.
Mm.
Na sio kwamba amelala, ameamka tu, yumo tu, yuko tu amekaa tu.
Eh. Yuko ndani kaka. Mm. Okay.
Ni kiburi tu.
Mm. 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 Eh, nini kilifuata sasa baada ya uchawi wa ngozi ya nini ya kenge?
Kwa hiyo yule uchawi unapofanyika, mara nyingi unakuwa na magonjwa mengi ya miguu.
Mm. Mm.
Ugonjwa unaitwa, si nisemaje kwa lugha hiyo, sisi kijijini kwetu tunaita mang'ondi, ambayo yanaota matakoni.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Hayo mara nyingi yaliwapata sana watu, lakini malengo yake yale yanakunda ile ngozi inakuwa na utaratibu si namna gani.
Mm.
Kwa hiyo ukija kuagua pale anapona.
Mm.
Hata miguu kuwaka moto, kwa sababu inawekwa juani.
Okay.
Sawa.
Mm.
Ile miguu inakuwa inawaka kama moto nini. Kwa hiyo haya madude mengine tu, kwa mfano kama tunataka kwamba watu wapate mang'ondi, tunaenda njia panda, tunanenea pale, mkipita wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lazima aondoke na magonjwa.
Mm.
Unashangaa tu. Kwa hiyo ukija pale kutibiwa unapona.
Kwa wametengeneza kama
Kama ni wakati mwingine kiteka uchumi, wakati mwingine kiburi tu kunijua mimi ni nani.
ah, sawa. Okay. Sawa, nini kilifuata?
Kilichofuata vitu, unajua baba amefanya vitu vingi vibaya, aliwafanya mataira ni wengi.
Eh. Mm. Alikuwa na wafanyaje?
Kwa mfano wewe umekuja unasema fulani ananisumbua,
Mm.
kwa yule mtu anaitwa kichawi, anakuwa taira kabisa, anaanza kuvua nguo, anatembea uchi.
Mm. Okay. Eh.
Hiyo ameifanya.
Okay. Mhm. Mengine?
Mengine kupata ajali, unaweza ukaenda kupata ajali. Ajali kwa mfano unaweza ukashangaa tu, yani kwa mfano mtu amekuja, huyu mtu apate ajali, kwa sababu sisi baba naye anapokea oda kutoka kwa watu,
Mm. Mm. Watu wanataka nini?
wanataka nini kwa mtu huyo.
Mm.
Unaweza ukapata ajali, ukapanda gari ukaenda kuanguka.
Mm. Mm. Okay.